Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo nimepata jioni ya leo kuchangia mimi kwenye bajeti hii. Na nipende kwanza kuipongeza serikali, kwanza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na nimtakie kila la heri kwenye ziara yake aliyopo nchini Namibia, arudi salama, tunamwombea. Lakini nipende kumpongeza pia waziri na naibu waziri na timu nzima ya Wizara ya Nishati kwa kazi kubwa ambayo wanafanya kuhakikisha kwamba wanatuletea maendeleo katika sekta hii. Na najua mkandarasi wa kule Kigoma na Katavi wameanza utekelezaji wa miradi yule late kidogo, lakini naamini kwamba kama serikali ambavyo imekuwa ikielekeza wakandarasi kumaliza miradi kabla ya wakati, na imani kwamba mkandarasi ambaye anafanya kazi mkoa wa Kigoma naye atamaliza kwa wakati na kuhakikisha kwamba kata zangu za Nyachenda, Bugaga, Muzye, Kasangezi, Lusesa, Kalela, Rungwe Mpya na zingine zinapata umeme kwa wakati. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nipende pia kupongeza serikali kwa kazi kubwa na maamuzi magumu ambayo walifanya kwenye mradi wa Rufiji Hydropower. Hapa niseme kitu kimoja. Ndugu zanguni, nimekaa hapa nikawa nasikiliza michango ya watu tangu mwaka jana na mwaka huu, nimeona hasa ndugu zetu wa upande wa pili. Niseme Rais wa awamu ya nne aliwahi kusema kwamba akili za kuambiwa changanya na za kwako, akimaanisha usiamini kila unachoambiwa. Sasa ndugu zangu, kwa sababu mabeberu wamekuwa wanakataa mradi huu ambao ni very potential kwa taifa letu, msiingie kwenye mgogoro wa kuwasapoti ili hali mnajitoa ufahamu kwa faida za mradi huu wa Rufiji Hydropower. Labda niseme tu kwa faida ya Tanzania, mradi huu wa Rufiji Hydropower una faida nyingi sana kwa Tanzania na taifa kwa ujumla. Faida ya kwanza kabisa, tunaweza kupata umeme ambao tunaupata kwa bei ndogo kuliko vyanzo vyote katika nchi, namba moja kabisa. Lakini tunaenda kupata umeme mwingi kwa stadi iliyopo kwamba katika nchi yetu Tanzania hakuna chanzo chochote cha umeme, cha nishati ya umeme ambacho kinaweza katoa nishati ya bei ndogo lakini kwa wingi kama chanzo cha maji. Kwa hiyo uamuzi wa serikali kujikita kwenye umeme, kwenye miradi ya kuzalisha umeme ya maji ni uamuzi sahihi kabisa. Lakini faida ya pili, mradi ule ukiusoma vizuri utaona kwamba kutakuwa na miradi ya uvuvi pia. Wanavyojenga lile bwawa kutakuwa kuna potential watu kufanya shughuli za uvuvi na ambayo ni shughuli ya kiuchumi itakayoweza kuwasaidia wananchi ambao watafanya shughuli hiyo. Lakini sababu ya pili au faida ya pili, tunategemea mradi ule kutakuwa na umwagiliaji, watu wanafanya kilimo cha mpunga na miwa, na study inaonyesha kwamba mpunga au mchele utakaotoka kule kwenye bonde lile utaweza kulisha Afrika Mashariki na Kati. Sasa mnakataa nini kwenye mradi huu? Lakini ukienda kwenye sababu ya pili, ule mradi kwa sababu ni wa kipekee na wakisheni, ule mradi utakuwa ni kivutio cha utalii Afrika Mashariki. Wako watu ambao wakija Tanzania watataka kwenda kuona kule Rufiji Hydropower namna ambavyo ilivyo na kujifunza. Lakini pia huu mradi mimi naamini ni tofauti na wengi ambao wanaamini kwamba huu mradi unaenda kuharibu mazingira. Mimi niseme huu mradi unaenda kutunza mazingira. Kwa sababu gani? Wananchi wengi vijijini kule wanatumia nishati ya kuni kwa ajili ya kuleta mwanga, lakini pia na kupika. Lakini kama haitoshi, kwa hiyo wanatumia vibatari kwa ajili ya nishati ya mwanga. Sasa tunajua kabisa kwamba umeme unapokuwa umeenda, tunaamini kwamba matumizi ya kuni yatapungua, lakini matumizi ya vibatari yatapungua. Hiyo itakuwa ni utunzaji wa mazingira kupitia mradi huu. Niseme Mheshimiwa Naibu Spika, huu mradi mimi naufananisha na Three Gorges ya China. Huu mradi ulianzishwa na rais wa kwanza wa China ambaye alikuwa anaitwa Sun Yat-sen. Huu ni kama vile mradi wetu huu ilivyokuwa wazo la Mwalimu Nyerere vile vile, na ulibuniwa zaidi kabla ya mwaka 1980, huu wa Three Gorges. Sasa kwa sababu ya figisu figisu kama ambazo tunaziona hapa kwetu Tanzania, huu mradi ulianza kutekelezwa kuanzia miaka 1990, na hii ilitokea baada ya bunge la China kupiga kura kwamba kama nchi inahitaji mradi huu au haihitaji. Walivyopiga kura 2 ya 3, yani theluthi mbili ya wabunge wa China wakakubali kwamba mradi huu wanautaka kama taifa. Sasa niseme sisi wameleta bajeti hapa wizara mwaka jana kuomba bilioni 700 kwa ajili ya mradi huu. Sisi wabunge wa CCM nadhani na wakafu Ambao ni zaidi ya robo tatu, zaidi ya idadi ya ile ya Wachina ambayo ilipisha mradi ule. Tulisema tunahitaji mradi wa Rufiji Hydropower. Kwa niwaambie serikali hili jambo lina baraka la Bunge, na ndio maana mwaka jana tulipa bilioni 700 na imani hela zimefanya kazi ipasavyo na tunawaunga mkono katika hilo. Na niseme lazima serikali muwe imara, msiweze kuyumbishwa na miruzi. Kule China wakati wajenga mradi huu, kuna watu baada ya kupiga kura bungeni ilitolewa amri ya serikali kwamba hairuhusiwi sasa mtu yoyote kupinga mradi huu, na mtu aliyekuwa anajaribu kupinga, kuna watu ambao walifungwa jela. Sasa mimi siwaambii serikali mkawafunga wanaopinga mradi huu, lakini niwaambieni wapuuzeni, chapeni kazi. Tunahitaji mradi wa Rufiji Hydropower kwa ajili ya manufaa ya Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana. Nilimtaja Mheshimiwa Balozi Adad Rajab, atafuatiwa na Mheshimiwa Moshi Selemani Kakoso. Mheshimiwa Engineer Gerson Hosea Lwenge ajiandae.